Hamna kuzuia, hamna kuzuia.
Haki zetu tunataka, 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 haki zetu.
Zetu ya nyuma kwanza.
Mkataba una namba ya NIDA.
Tunataka malimbiki zetu ya nyuma.
Mkataba gani huo?
Naitwa Rajabu Selemani Mvamba. Changamoto iliyopo hapa ni kuhusu mkandarasi wetu. Mkandarasi wetu anatengeneza mazingira ya dhuluma, kutudhulumu sisi wafanyakazi haki zetu. Naibu waziri alitutembelea hapa, tukampa changamoto zetu ili aweze kututatulia hili swala, akazipokea changamoto zetu, akatolea maagizo kwamba ndani ya siku 2 hizi changamoto ambazo amezipata yeye ikiwa mapunjo na mikataba yao yamekamilika. Lakini baada ya kuondoka, ina maana mkandarasi akaenda anakojua yeye, akaenda kuorganize anavyojua yeye, akaondoka. Baada ya kuondoka, vikao vimeanza huko kwa mkuu wa wilaya. Baada ya kufikia kule kwa mkuu wa wilaya, ina maana maafikiano yakashindwa kukamilika baada ya kuonekana mkandarasi hapa hayupo, kwamba naye kuna maswala yatakiwa yajibu. Lakini baada ya kusikia kwamba watu wamefikia ngazi hizo, akaja siku ile imefuata, nadhani kwa siku ya Ijumaa, kwamba Ijumaa ile hakuweza kufika huko kwenye kikao, akafika hapa site moja kwa moja. Lakini kauli aliyofika nayo hapa ya maamuzi yake yeye kama yeye kwamba hatotekeleza jambo lolote. Then leo Jumatatu tumefika hapa, kauli aliyokuja nayo ya kwamba hatotoa mkataba, hatotoa mapunjo yoyote, kwamba hatotoa haki yote ya msingi inayotuhusu sisi wafanyakazi. Sasa tukaona sisi wafanyakazi ambao ni Watanzania, sisi vijana tuna familia, tuna majukumu mengine kama kawaida. Kwa nini tunadhulumiwa haki zetu? Kosa letu sisi ni nini? Na hiki chuo ni cha serikali. Sasa serikali iko wapi? Sasa tunaomba serikali itusaidie kututatulia changamoto hizi. Na vitisho zaidi, amesema kwamba sisi atatufukuza wote, ataleta wafanyakazi wengine wapya.
Naitwa Boniface Chacha. Malalamiko yangu kiukweli hapa kiujumla tunanyanyaswa sana. Tunanyanyaswa sana kwa sababu tangia mwezi wa kwanza tuko hapa, hatuna mikataba, tunalipwa chini, hela chini ya kiwango cha serikali. Naibu waziri alikuwepo hapa juzi juzi, alikuja akatoa tamko na alikuja akasema, alikuja ni juma ngapi? Alikuja Jumatano akawaambia kufikia Ijumaa watu hao wamepata mikataba, wamepata haki zao. Lakini alivyoondoka hakuna kilichoendelea. Walitoka wakaenda kwa mkuu wa wilaya, wakaorganize mambo yao huko walivyojua wenyewe. Ndo kama hivyo. Leo asubuhi tumekuja tukawaambia basi sisi mpaka haki zetu zipatikane ndo tuendelee na kazi. Lakini mchina yule kiongozi wao alivyokuja, kitu alichotuambia ni hivi, sisi yeye hawezi kutoa mkataba kwa sababu na mapunja hayo hawezi kutoa kwa sababu sisi tunagoma kufanya kazi. Na anapata kiburi kwa sababu kazi imeshafikia hapo mlivyoona waandishi wa habari, kazi tumeitoa mbali, hii mawe tumechakalika sana humu. Tumepiga kazi sana na uone kazi ilipofika. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo mtu aje atuambie hatupatii mapunjo, hatupatii mkataba, hatujui hicho kiburi anakitoa wapi. Kwa sababu tunalia huku tu, idara ya kazi wanakuja wanatuambia basi tutawasaidia. Wakishaenda ndo hawarudi tena. NSSF wamekuja wamepambana, wanasema hili swala tutalipambania kama NSSF, tutafikisha kilio chenu. Lakini bado hatuoni kama kuna mafanikio. Kwa hiyo wanatuahidi wiki inayokuja tutatekeleza au kuna vitu tunavifuatilia. Basi tunavuta subira, tunakuwa na subira, tunasubiria hii wiki inakuja inaisha, lakini bado ikiisha hiyo wiki bado ndo yale yale. Kwa hiyo tumeona sisi tugome, tuweke mgomo wa kufanya kazi ili angalau kama hili tatizo linaweza tatulika. Lakini amekuja hapa ameongea, amesema kwamba mimi siwezi kuwalipa. Kama mnaona vipi, mvue hizo kofia zenu, reflector na viatu, mniachie muende nyumbani, nilete timu nyingine ifanye kazi. Sasa utaletaje timu nyingine bila sisi kutulipa haki zetu? Basi tuende, wewe ulete timu nyingine ambayo inaweza ukaenda sawa na hiyo timu.
Ndo kama mnavyoniona, kwanza mimi mwenyewe kabla sijaenda mbali nimeumia kazini. Hii sasa inaenda wiki sijapata huduma yoyote kutoka kwenye kampuni na nimeumia kazini. Ndo kama hivyo mnavyoona mguu wangu siwezi kuvaa viatu, lakini sijapewa huduma yoyote na kampuni, na nikienda kudai wananiambia nenda nyumbani, nenda nyumbani, ndo imeisha hivyo. Kwa hiyo tumeona ni jambo la msingi nyie waandishi wa habari mkaja mkatusaidia ili malalamiko yetu haya yakafika kwa viongozi ambao huenda wanaweza wakatusaidia hii changamoto. Lakini hii changamoto si hapa tu. Wamesha kuja hapa viongozi wengi, idara ya kazi, viongozi mbalimbali tumewaelezea. Tukishawaelezea wakishaenda huko ofisini wakakaa na Wachina, basi ndio imeisha hivyo, hawarudi tena. Wanatupa promises za uongo.
Yaani kinachoendelea sasa hizi ni kulazimisha kusaini mkataba.
Nyamazeni.
Usiposaini mkataba ina maana wewe utakuwa na kazi. Na hapa kuna baadhi ya wafanyakazi washachukuliwa picha baada ya kumaliza hapa, wengine watafukuzwa kazi. Na ndio kazi ishafika mwisho. Sasa sisi hatuelewi haki zetu tunazipataje? Huu mkataba hauna masuala ya NSSF, wanasema huko sawa na Dodoma, lakini mkataba wa Dodoma na hapa mwingine tofauti. Kuna mikataba ya Dodoma mingine tushasaini, lakini iko tofauti na hii hapa. Sasa hatujui baada ya hapa tutapataje haki zetu sisi hapa.
Una wito gani kwa, unaiambiaje serikali? Hasa naibu waziri alikuwa hapa juzi na alitoa maelekezo ambayo maelekezo hayo dhahiri yanaonekana hayajatimizwa.
Tunachoomba kwa serikali, tungeomba tusaidie kwa Watanzania sisi ambao tuko hapa tunafanya kazi. Maana tunanyanyasika sana. Tumeteseka sana. Toka kazi inaanza hii tumebomoa mawe, tulikuwa tunavuta mawe tunafanyaje? Tunaumia hapa. Hatupati chochote. Mtu ukiamua unaambiwa nenda nyumbani ukalale, ukipona unarudi kazi unaendelea. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tunachokiomba kwa serikali tusaidie sana sisi ambao tunapambana kujenga nchi yetu.
Lakini hapa kwenye huu mradi yupo mhandisi ambaye anasimama upande wa serikali. Je, hili tatizo ameshafikishiwa, mmeshamfikishia na ni hatua gani ambazo mmeziona amezichukua?
Mhandisi anayesimamia mradi kwa upande wa serikali yupo na hii taarifa anayo. Tushafanya vikao mara zaidi ya 4 na yeye akiwepo, lakini tunapigwa chenga chenga, yani danadana tu tunazoambulia sisi.
Kwa hiyo mhandisi hamjampa taarifa, hana taarifa hii.
Taarifa anazo na anajua kinachoendelea, kila kitu anakijua. Lakini ndio hivyo, kila ikija watu wanapiga pigwa danadana wanaondoka. Wakija viongozi wa idara ya kazi wakiingia ofisini wanaondoka.
Naitwa Mohamed Mesu Salumu, ni mfanyakazi wa kampuni ya CRJ. Huu mgogoro umeanza tokea Jumatano iliyopita, Mheshimiwa Naibu Waziri alipokuja hapa kutoa maelekezo kuwa wafanyakazi tulipo stahiki zetu za nyuma, sawa. Lakini mpaka sasa hivi hatujatekelezewa hata kitu kimoja zaidi ya kuletewa mkataba feki, nadhani mnauona hapa. Hauna NSSF. Kwanza serikali yangu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama anasema kazi iendelee, lakini kunaona kuna baadhi ya watu wanamkwamisha mama, tuonekana anatupandikiza chuki mbele ya wafanyakazi, mbele ya wananchi wake. Sababu mkataba kama hauna mfanyakazi, haina stahiki za mfanyakazi, serikali itapataje mapato?
Kuna mhandisi msimamizi wa huu mradi ambaye anasimamia upande wa serikali. Hili tatizo analifahamu na mmemfikishia, amechukua hatua gani?
Hamna hatua yoyote
Client msimamizi wa mradi huu nadhani taarifa hanazo, Lakini mpaka sasa, na hata kipindi Mheshimiwa Naibu Waziri anatoa maelekezo pia alikuwemo katika miongoni mwa ule msafara.
hajatoa majibu yoyote.
Kwa sasa tunaomba kama yeye hawezi kulitatua, basi tunaomba ule uongozi wa juu uweze kulitatua tatizo hili, maana tumechoka sana kunyanyaswa.
Haya.
Ni kweli kama mnakumbuka, naibu waziri alipita hapa na akatoa maelekezo na alisikia kwamba kuna malalamiko ya wafanyakazi kutokupata haki zao na mikataba ambayo walikuwa hawajapatiwa, kwa sababu kulikuwa kuna kampuni mbili, main contractor na sub, ambao wao wanamtambua contractor ambaye anatakiwa ndio awe msimamizi. Kwa hiyo tulipewa siku mbili tusolve hiyo issue. Tulikaa pamoja na mkandarasi, kwa sababu hili jukumu ni la mkandarasi, sisi ni kushauri tu na kumwelekeza. Kwa hiyo sasa tulikutana na, baada ya maagizo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, tulikutana na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hii kesi tayari iko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kusubiri tu.
Tumeona tangu leo ni siku tano wafanyikazi hao wamegoma kwenye mradi wa serikali, na leo kuna harakati za Wanasainishwa mikataba ambao wanadhani tena mikataba hiyo imeendelea kuwaminya.
Mradi huu wa serikali.
Kwa hiyo ni kama vile ni funika kombe mwanadamu hapite. Kama mshauri, hili unalitazamaje?
Wana haki ya kukataa pia, hawalazimishi kusaini kwa sababu sisi kama client tunasubiri hicho kikao cha tarehe 10. Kwa hiyo mkandarasi mwenyewe ameamua kusolve, kama ni sawa ana solve sahihi au si sahihi, wana haki pia kukataa, ila kikao hicho cha tarehe 10 ndio muhimu zaidi,
Lakini leo ni tarehe 4, alafu naona kwamba bado wanagoma. Sasa kwa hiyo inawezekana kwamba mpaka kipindi hicho watakuwa hamna kazi, mradi utakuwa umesimama.
Muda wote huo ni mradi kwamba utasimama.
kwa sababu hawawezi kufanya kazi bila mkataba. Lazima wafanye kazi na mkataba. Kufanya kazi au kusimama sio issue. Haki zao ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo haki zao zikishaeleweka ndio wanaweza kuingia kazini.
Ilikuwaje mwanzo akaanza kufanya kazi pasipokuwa na mkataba?
Ni issue yao kati na mkandarasi. Sisi tumempa mkandarasi kazi afanye kazi. Sisi tunataka kuona output ya kazi. Jinsi gani ameingia na wafanyakazi wake ni yeye binafsi. Anawalipaje ni yeye binafsi. Lakini kwa sababu ni Watanzania na huu ni mradi wa serikali, lazima tuje tukaje, kutokana na kelele kuwa nyingi, ilibidi tuje tuingie baadaye tuone chimbuko ni nini. Lakini kumekuwa kuna matatizo mengi. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Ndio maana hichi kikao cha hawa wakubwa kimeitishwa ili kusolve watu wenye maamuzi.
Imekuwa nje na maagizo ya waziri, kwa sababu naibu waziri alisema kwamba ni siku 2, nyie mmejipa mpaka tarehe 10. Hamuoni kwamba mmeenda tofauti na agizo la waziri?
Mkuu wa wilaya anamwakilisha waziri, naibu waziri. Na hili kama mnakumbuka, aliyeachiwa kufuatilia hii ni kiongozi ambaye ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alifanya juhudi zake na tulikutana kabla ya tarehe hiyo, tarehe 2, ili kuweza kusolve. Lakini ilikuja kuonekana tatizo ni kubwa, linahitaji top management wenye maamuzi.
Nyinyi ndio washauri wa mradi. Huoni kwamba kuendelea kuwepo kwa vuguvugu hili mradi unaweza ukahujumiwa? Fedha bilioni 7 zilizotolewa na serikali Mama Samia kwa ajili ya wananchi, na hizo hizo fedha ziwafikie wananchi hawa, huoni kama wanaweza kahujumu ikaleta shida pia kwa serikali?
Issue ni kusolve tatizo. Hatuwezi kukimbia wakati tatizo ni kubwa, na haki ya hawa lazima ipatikane. Na sisi tuko pamoja na wao kama client. Sisi ni sehemu ya serikali. Ni sehemu ya serikali ambayo tunawaunga pamoja. Mwanzo chanzo cha tatizo tulikuwa tulifahamu. Lakini sasa tatizo limeonekana ni kubwa na haki zao hawa lazima zipatikane na malimbikizo yao lazima yapatikane. Kwa hatuwezi kuendelea na kazi watu bila kuwa na mikataba.
Tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kunyanyaswa.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.